Mpendwa mtazamaji, ninakukaribisha sana katika chaneli yetu ya Yosh Testimony TV, yaani ushuhuda wa Yesu yenye kulitangaza neno la Mungu la ufalme wake hapa duniani katika maisha yetu na katika mioyo yetu kila siku, sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Somo letu la leo linatoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 9 na mstari wa 23 hadi wa 24. Nami nitakwenda kusoma kwanza. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Mpendwa mtazamaji, somo letu la leo linahusu mwito wa wanafunzi. Ukisoma katika mistari iliyotangulia hapo juu katika sura yote hii ya 9, utaona jinsi ambavyo Bwana Yesu aliweza kujishughulisha sana kutaka kujua wanafunzi wake wanamtambuaje. Alitaka wanafunzi wake wamjue vizuri hata kabla hawajaweza kujitoa zaidi. Ninaona hivyo mpendwa mtazamaji, kwa jinsi ambavyo aliwauliza watu, huninena mimi kuwa ni nani? Wanafunzi wakasema jinsi ambavyo watu mbalimbali wanavyomnena Yesu. Lakini alikuja kuwauliza wao wenyewe, na ninyi je, mwaninena mimi kuwa nani? Na walipoweza kusema kwamba wewe ni Masihi, kwamba wewe ni Kristo wa Mungu, mwana wa Mungu aliye hai, aliweza kueleza katika Injili ya Mathayo kwamba hii ni ufunuo unaotoka kwa Mungu mwenyewe. Sasa katika somo la leo tunaona sasa Yesu anatoa mwaliko wa kuwa wanafunzi wake. Ni kweli walikuwa wanafunzi wake tayari, lakini hebu tuone kila ambacho Yesu anakikusudia. Yesu akawaambia wote, akawaambia wote. Anaposema aliwaambia wote, ninaona kama Yesu, neno la Mungu anataka kutuonyesha kwamba mwaliko huu ni kwa watu wote. Watu wote wanaalikwa kumwendea Yesu wapate kuwa wanafunzi wake. Na ndio maana mpendwa mtazamaji, tutakuja kuona hata baadaye jinsi Yesu alivyokuwa na waaga wanafunzi wake. Aliwatuma akisema, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Kwa mwaliko wa kuwa wanafunzi wa Yesu ni mwaliko ambao Yesu ameutoa kwa watu wote. Anasema mtu akitaka kunifuata, ikiwa ina maana kwamba watu wote wanaalikwa, lakini hakuna ambaye analazimishwa kuwa mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo hata kuwepo mtu ambaye anasema kwamba mimi imenilazimu tu niwe mwanafunzi wa Yesu, hapana. Lakini Yesu anawaalika. Kwa ina maana kwamba waliokuwepo wote wanaalikwa. Ina maana kwamba hata leo mwaliko wa Yesu ungalipo. Kumfuata Yesu maana yake kuwa mwanafunzi wake. Na kila atakaye kumfuata Yesu yabidi, nimependa kuchukua mambo matatu ambayo tunayaona hapo. La kwanza, yabidi ajikane mwenyewe. La pili, yabidi ajitwike msalaba wake kila siku. Ya tatu, anasema anifuate.
Kuwa mwanafunzi wa Yesu kuna hatua. Pale katika mstari wa 22 pale juu, Yesu alikwisha kuwathibitishia wanafunzi wake kwamba yeye ndiye Kristo, yani Masihi wa Mungu. Na kwa sababu hiyo, mtu anapomfuata Yesu anamfuata akijua kwamba sio kama walimu wengine, sio kama viongozi wengine, lakini huyu ni mwana wa Mungu. Na hatua ya kwanza ya ufuasi ni kumjua yule unayemfuata. Utakuwa mwanafunzi kama unamjua mwalimu wako ndiye huyo ambaye unamhitaji. Kwa Yesu aliendea njia ya mateso, kwa sababu katika mstari wa 22, labda nisome pale ili tuweze kukumbuka kila ambacho Yesu anakigusa. Katika mstari wa 22 alisema, imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Kwa ingawaje wazo hili kwa wanafunzi wa Yesu walikuwa si kwamba lilikuwa ni rahisi kulipokea, lakini amewaeleza vile yeye atakavyokuwa. Kwa hiyo mtu anayeamua kumfuata Yesu, manake anamfuata yeye akijua kwamba Yesu Kristo ana mission gani, ana kusudi gani, ana mpango gani, njia anayoiendea ni njia ya namna gani. Kwa hiyo Yesu Kristo yeye alikuwa siku zote anafuata mapenzi ya Mungu. Mara kadhaa katika sehemu nyingine utamkuta Yesu anasema kwamba ninalolifanya mimi sifanyi lingine isipokuwa lile ambalo Baba yangu ameliagiza. Kwa hiyo tunamwona Yesu kwamba yeye alikuwa siku zote anafanya mapenzi ya Baba yake. Na kwake Yesu Kristo kifo hakikuweza kuepukwa kwa sababu alikuwa amejiandaa kwa ajili ya hicho, na aliona kwamba ndiyo njia pekee ambayo inaweza ikamwokoa mwanadamu. Kwa Yesu Kristo alikuja ili aipitie njia hiyo. Na kwa sababu hiyo kifo chake Yesu hakikuwa ajali. Alijua, lakini alikubali, alijitolea, aliubeba msalaba wake, akaipita njia ile ya aibu na ya mateso. Alidharauliwa. Sio kwamba ilikuwa ni ajali, aliijua, na ndio maana aliitabiri. Aliwaambia wanafunzi wake kwamba hivi sasa tunavyoelekea Yerusalemu, alipoanza safari ya Yerusalemu, haya ndiyo ambayo yatanikuta. Wanafunzi wake hawakupenda kwa sababu wao kwa mtazamo wao walikuwa wanafikiri kwamba kwa sababu yeye ni Masihi, basi labda atatuokoa kutoka katika utawala wa Kirumi. Atakuwa mtu ambaye atafanya kama walivyofanya watu wengine waliopakwa mafuta huko zamani, watu kama akina Samson, labda kama Daudi alivyookoa kwa Wafilisti au watu wengine ambao Mungu aliwatumia siku za kale. Kwa walifikiri Yesu wokovu anaokuja kuufanya ni wa jinsi hiyo, lakini kumbe yeye ni mwokozi wa roho zetu, anatuponya kutoka katika nguvu za shetani na dhambi. Kwa hiyo tunaona sasa hatua. Hebu tuangalie, mpendwa mtazamaji, zile hatua tatu. Hatua ya kwanza ni kwamba anayetaka kumfuata Yesu, namba moja, ajikane mwenyewe. Hivi kujikana maana yake nini? Kujikana ni kujikataa. Ni rahisi kukataa vitu vingine, lakini kujikataa mwenyewe, kujikataa vile ulivyo, kukataa misukumo ulionayo, kukataa vitu ambavyo unavipendelea, kukataa vitu vile ambavyo vinakufanya uheshimike, kukataa, kujikataa manake au kujikana manake ni kwenda kinyume na vile unavyovipenda au kwenda kinyume na vile vitu ambavyo ni vya kawaida kwa ili uweze kupata kile ambacho unakihitaji. Nakumbuka mpendwa mtazamaji, tulipokuwa mashuleni, kama umeamua uweze kujifunza hata kukariri ili uweze kufaulu mtihani, ilikuwa inabidi ujikane. Wakati wengine wanataka kwenda kucheza michezo mbalimbali, unajinyima. Hiyo ni mfano tu. Hapa Yesu anamaanisha kwamba ni kuweza kuishi kwa kuongozwa na mapenzi ya Mungu badala ya kuongozwa na mapenzi yako mwenyewe, hasa pale ambapo mapenzi yako yanataka kukunyima kuwa karibu na Mungu. Kwa hiyo sio watu wakukane ndipo wewe uwe mfuasi wa Yesu, lakini wewe unaamua kujinyima mwenyewe. Unajinyima matamanio yako, unajinyima zile raha zako, unaacha hayo yote kwa ajili ya Injili. Hiyo ndiyo maana ya kujikana. Kwa Yesu anasema sharti la kwanza, kama unataka kuwa mwanafunzi wangu, yapasa ujikane mwenyewe. Na la pili anasema ajitwike msalaba wake kila siku. Labda hapa tajiuliza, msalaba wake maana yake nini? Alikuwa anaongea na watu ambao walikuwa wanaelewa vizuri. Katika wakati ule, katika uongozi wa serikali ya Kirumi, kama mtu amehukumiwa kifo, ilikuwa adhabu yao mara nyingi ilikuwa ni kutundika katika mti au msalaba. Kwa hiyo ilikuwa mtu anaubeba msalaba wake akipita katika barabara kuelekea katika sehemu ambayo atatundikwa. Kwa hiyo anapokuwa amebeba msalaba wake, wale maskari wanaweza wakanampiga mijeredi. Ilikuwa ni sehemu ya adhabu ya kifo. Kwa hiyo akipita pale anadhihakiwa, kila mtu anaongea chochote kile, wenye kumtania, wenye kumtukana, wenye kumzomea, lakini huku akipigwa. Na msalaba ule ulikuwa sio mwepesi, ni mzito, kwa sababu ndio ambapo ataenda kuning'inizwa. Kwa hiyo Yesu hapa anamaanisha kwamba mtu huyu anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe. Maanake ni kwamba ajitwike msalaba wake. Kwa hiyo watu walikuwa wanaelewa, maanake ni kwamba ukitaka kunifuata njia hiyo sio nyepesi. Kwa maneno mengine, ukitaka kunifuata njia hiyo sio nyepesi, kwa ni lazima uwe umeamua. Ni kama vile unaamua kujisulubisha, ni kama vile unaamua kuchekwa, utadharauliwa, utateswa. Hivyo ndivyo unavyoweza kuwa mwanafunzi wangu. Kwa Yesu alikuwa anaonyesha gharama ya kuwa mwanafunzi, kwamba unapokuwa mwanafunzi wa Yesu maana yake umejitoa. Mpendwa mtazamaji, hii haipashwi kukutisha, lakini hii inatupa picha ya kwamba unapoamua kumfuata Yesu unakuwa umejikana mwenyewe, unakuwa umeamua kumfuata. Lakini nikwambie mpendwa mtazamaji, unapomfuata Yesu unapata baraka, kwa sababu unapokuwa na yeye, yeye anakuongoza. Kumfuata Yesu sio maana yake kuwa na raha ya dunia hii, lakini ipo raha ambayo utaipata ukiwa ndani ya Yesu. Kwa hiyo anasema ubebe msalaba wako kila siku. Maanake jitambulishe na Kristo, maisha yako Ya kila siku, yale ambayo umeyachagua yawe ni yale ambayo yanamtaja Yesu. Kwa maana nyingine ni kwamba ni kama mithali inayotaka kusema kwamba unahitaji kuvumilia tabu, unahitaji kuvumilia udhia, unahitaji kuvumilia mateso yanayotokana na kujikana kwako kwa ajili ya Kristo. Sasa nimetoa mfano wa tulipokuwa shule. Nakumbuka mimi binafsi nilipokuwa shule, kuna wakati ambapo kwa tunasoma na wale ambao walikuwa hawatilii maanani mambo ya shule walikuwa wanadhihaki, wanacheka na hata wakati mwingine wanakuzomea. Hayo ni mambo ambayo yalikuwepo, yanabadilika siku na hata siku, lakini katika miaka ya nyuma hiyo watu wengine wanakucheka kwa sababu wanaona kama kwa nini ujitese. Lakini baada ya miaka kadhaa wengi wanakuja kusema heri wewe ulijitesa, kwa sababu wanaanza kuona matunda ya mafanikio ambayo unayapata baada ya ile tabu ndogo ya kuvumilia kuchekwa, ya kujinyima. Kwa hiyo unajinyima kwa muda mfupi, lakini unakuja kupata baraka tele. Kwa Yesu hapa anaonyesha jinsi ambavyo kuna maisha mafupi ambayo unahitaji kuyavumilia, lakini kuna maisha marefu ambayo Yesu Kristo anakufariji. Na hayo mambo unayapata hata hapa duniani tu. Kadiri unavyomfuata Yesu, yeye anachukua nafasi ya kukuongoza na kukupa mafanikio kadha wa kadha, kwa sababu yeye anakuwa ni kiongozi wako, anakuwa ni mlinzi wako. Kwa hiyo mbebe Kristo kila siku, jitambulishe naye kwa maisha yako, kwa mwenendo wako, kwa tabia yako, kwa maneno yako, kwa mtindo wako wa mavazi, kwa mtindo wako wa kutembea, kwa maisha ya kila siku, mbebe Yesu. Na hicho ndicho ambacho yeye anakihitaji. Manake jinyime vitu vyovyote vile ambavyo vinaweza vikakuzuia usimpendeze Mungu. Vitu vyote vile ambavyo vinaweza vikakufanya uende katika dhambi, viache, hata kama vinaonekana ni vitamu, lakini kama vitaikosesha roho yako mbele za Mungu, hivyo sio vitamu, utamu wake ni hatari. Sehemu ya tatu, Yesu anasema kwamba ukishajitwika msalaba wako kila siku, anasema na anifuate. Kwa maisha ya wanafunzi ni kumfuata Yesu, ni kujifunza kutoka kwa Yesu, ni kumsikiliza yeye kupitia neno lake, ni maisha ya kutembea na Mungu, kama vile ambavyo tunasoma katika kitabu cha Yohana, kitabu cha Mathayo, tunaposoma katika kitabu cha Mathayo sura 11 mstari wa 28 hadi wa 29. Maneno ya Mungu, Yesu anasema, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa hiyo Yesu anapozungumza kutualika kwake, anatumia maneno mazito, anaonyesha kwamba ni uamuzi ambao ni mzito, lakini sio kwamba maisha yale yatakuwa ni mazito kwako, kwa sababu sio wewe kwa nguvu zako, yeye atakuwezesha. Kwa hiyo hapa anasema kwamba njoo kwangu. Unachotakiwa kufanya ni ule uamuzi wa kwamba mimi naamua kwenda kwa Yesu, mimi naamua kumfuata Yesu. Hicho ndio hatua kubwa, lakini namna utakavyoenda yeye atakuwezesha, kwa sababu anasema nami nitakupumzisha. Jitie nira yangu. Mpendwa mtazamaji, nira ni kile kifaa au kama ubao hivi ambao ng'ombe wale dume ambao wanalima kilimo cha siku za kale, kilimo ambacho kwa sasa huenda hakionekani kwa sababu tuna matrekta na vifaa vingine. Lakini kwa kilimo kile cha kutumia wale wanyama, kuna kitu kinaitwa nira ambacho kinafungwa shingoni kwenye mnyama mmoja kwenda mnyama mwingine. Kwa hiyo kinawafanya wale wanyama waweze kwenda kwa hatua mfanano. Kwa hiyo hata kama mmoja alikuwa na speed, kile kinamfanya wote waende kwa pamoja ili waweze kulima kwa pamoja. Sasa nira ile huwa ni ngumu na inawashika wale wanyama. Sasa Yesu anasema na sisi pia tuwe pamoja naye, tujifunge nira pamoja naye. Kwa hiyo tunapoenda naye anatuambia nira yake ni nyepesi, nira yake ni laini. Akionyesha nini? Akionyesha kwamba tunapokuwa pamoja na yeye tunaweza tukatembea naye, tunaweza tukaishi maisha ya kumpendeza yeye. Yeye anatuwezesha. Mpendwa mtazamaji, unapoenda kwa Yesu ni kwamba yeye anakuwezesha kuishi maisha yale ya kumpendeza. Kwa hiyo hata pale unaposema kwamba msalaba, sio manake utatumia nguvu kubeba msalaba wewe, lakini ni ule uamuzi kwamba Yesu, ninakuja kwako, yeye atakusaidia kwa sababu ameahidi hivyo. Anasema yeye ni mpole, tena ni mnyenyekevu wa moyo, tena anasema tutapata raha nafsini mwetu, kwa maana nira yake ni laini na mzigo wake ni mwepesi. Mpendwa mtazamaji, Yesu anatualika kwake na yuko tayari kutusaidia. Na mstari wa 24 anasema, kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kuthubutu kumpa Yesu maisha yetu. Unaposema Yesu, ninaamua kukupa maisha yangu, ingia ndani ya maisha yangu, ninaamua kutembea pamoja na wewe, ninaamua kujiungamanisha pamoja na wewe, ninaamua kuukataa ulimwengu na vitu vyake, ninaamua nikufuate wewe. Hicho ndicho ambacho Yesu anakihitaji, mpendwa mtazamaji, na hicho ndicho ambacho kinamaanisha kuwa mwanafunzi. Njoo kwa Yesu, anakuhitaji uwe mwanafunzi wake. Tumpe Yesu maisha yetu, tukawe wanafunzi wake. Atatufundisha, atatujenga, atatuimarisha na atatufanya tutembee katika njia yake. Mpendwa mtazamaji, kumbuka juu ya jambo hili. La kwanza ni kwamba unaamua kujikana mwenyewe, kwamba Yesu, ninaamua kukupa wewe uongozi wa maisha yangu. Mimi mwenyewe sitaweza kujiongoza, lakini nakutaka wewe uwe kiongozi wangu. Kwa sababu hiyo, ninaamua kukubali kwenda katika njia yako. Yale unayoyataka wewe ndiyo nitakayoyafanya. Nisaidie. Sitaki kuenenda kwa jinsi ya dunia hii, nataka kuenenda katika njia yako. Mungu akubariki mpendwa mtazamaji, unapoamua. Na hili sio kwa yule tu ambaye anampa Yesu kwa mara ya kwanza, lakini kila siku, haijalishi wewe umekuwa kwa Yesu kwa kiasi gani, kila siku tunahitaji kutembea naye kama mwalimu wetu. Napomaliza mpendwa mtazamaji, kama hujampa Yesu maisha yako, kama huna hakika juu ya uhusiano wako na Yesu, nipende kukukaribisha leo kwa Yesu, kwamba yeye anakualika, anasema njoo kwangu. Anasema yuko tayari kukubadilisha na kukupa maisha mapya kama tu ukikubali. Anasema ukitaka kumfuata yeye atakuwezesha. Ninapenda kumwomba Mungu, na katika maombi haya napenda kukukaribisha ili tuombe pamoja. Bwana Yesu, nasema asante kwa ajili ya upendo wako. Umempenda mwanadamu kwa kiasi kikubwa, wala hupendi hata mtu mmoja apotee. Umeona kwamba sisi wenyewe hatuwezi kuishi maisha masafi yenye kukupendeza wewe, lakini Bwana umetualika kwako, Maana wewe uko tayari kumsamehe kila akujiae, kila anayekuomba. Bwana, wewe unamsamehe na unampa nguvu na uwezo wa kuishi maisha safi yanayokupendeza wewe. Asante kwa upendo wako Bwana, na asante kwa mwaliko ambao umeutoa leo. Asante kwa ajili ya mtazamaji wangu ambaye anaamua sasa kukupa maisha yake. E Bwana Yesu, ninakushukuru kwa maana umempenda na ndio maana umempa neno hili ili anapotoa maisha yake upate kumuongoza. Asante kwa upendo wako. Ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amen.